Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Jana kwenye mchezo ambao uliwakutanisha mabingwa wa kihistoria Yanga dhidi ya Namungo ulileta sintofahamu nyingi, ni kutokana na mwamuzi wa mchezo huo jinsi ambavyo alikuwa akiamua baadhi ya matukio. Moja ya matukio ambayo yalileta sintofahamu ni pamoja na Namungo kunyimwa penalti ambazo zilionekana kwamba ni dhahiri shaili refari huyo angeweza kutoa maamuzi. Lakini pia jambo ambalo huenda lilikera zaidi ni kutokana na mwamuzi huyo Abel William kutoa penati ambayo ilikuwa sio sahihi, penati ambayo alitafsiri kwamba Feitoto amechezewa madhambi na beki wa Namungo, yaani kwamba Feitoto kaguswa na beki huyo hajagusa mpira. Ni penati ambayo tayari ukitazama namna ambavyo ilitokea, Feitoto hakuguswa kabisa na wala haikuwa sahihi kwa upande wa referee. Lakini pia tukio lingine sasa ambalo lilileta pia sintofahamu ni baada ya refa huyo kuruhusu penati kupigwa huku wachezaji wa tano wakiwa ndani ya boksi, Ntibazonkiza anafunga, baada ya referee anaruhusu goli. Sasa hayo ni matukio ambayo kwa upande wa wapenzi wa soka hapa nchini hawakuyapenda, lakini pia zaidi wa kila mmoja alikuwa anazungumza na kwake. Wengi tulikuwa tunasubiri, je, ni yapi maamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF? Hii leo TFF wameweza kutoa kauli juu ya tukio hilo, lakini pia TPLB, bodi ya ligi kuu ya Tanzania, nao pia wameweza kuzungumza kitu. Kwa upande wa TFF wametoa tamko kuhusiana na tukio hilo na kusema kwamba hakuna mwamuzi ambaye atavumiliwa pale ambapo anaonyesha dhahiri shaili anachezesha mchezo kinyume na sheria za mpira wa miguu. TFF imeongeza kuwa kwamba mwamuzi yoyote ambaye ataonyesha kwamba yupo kinyume na sheria, ya maana kwamba atafungiwa zaidi ya miezi mitatu. Tukio la Yanga wameweza kuliona, ya maana kwamba kinachosubiriwa sasa hivi ni mwamuzi huyo Abel William. Muda wowote kuanzia sasa TFF itatoa tamko kwa mwamuzi huyo kufungiwa kwa muda mrefu zaidi kutokana na jinsi ambavyo alichezesha mchezo huo. Lakini pia kuna mambo ambayo yatafuatiliwa kwamba je, ikiwa nyuma kuna kitu basi mwamuzi huyo atapewa adhabu kali zaidi. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye mchezo huo uliowakutanisha Yanga dhidi ya Namungo. Mambo yalikuwa ndo hivyo, mkwaju wa penalty ambao hawakuwa sahihi. Matukio ya hapa na pale kwa upande wa waamuzi ndani ya Tanzania yamekuwa hayaeleweki. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza na unadhani TFF wafanye nini ili kukomesha matukio ya namna hii? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.